Unajua nimecheki George Kaluma akichapanisha Edwin Sifuna nikashangaa, kwani mpaka ndani ya chama kuna pia tribalism, sababu akimaliza kumchapanisha amemwambia ati don't attack Nyanza CSs. Sasa unajua hapa hivi mazee, Nyanza CSs ni akina John Mbadi, akina JMO, akina James Opiyo Wandayi. So unajua hiyo story. Sasa ile story iko hapa hivi ni ati Edwin Sifuna for the longest time imekuanga anachapanisha gava. Edwin Sifuna anasema kuna vitu zenye gava inafanya, for example kama abductions. Hata huko nimeenda mbali kwa abductions. Unacheki ile siku yenye MOU ilikuwa inasainiwa KICC. Ukiangalia Edwin Sifuna mazee, hata alikuwa anajiuliza itaisha saa ngapi jo aingie maeria. Ni kama hata hakuwa anataka kukua hapo. Lakini sasa leo George Kaluma usikiza mazee anaulizaje Sifuna? Sifuna we mzee, rada itakuwa aje una support MOU lakini ikikam kwa mambo ya broad based government unasema hautambui kitu kama hiyo? Kwani wewe basi una support nini? Like ODM iko kwa serikali, ODM iko na viti zile ngori za ma CS, for example ODM iko na mining, ODM iko na treasury, ODM iko na kiti ingine hapo hivyo ya energy, na bado ODM iko na ile kiti ingine ya Oparanya, inakuanga ni ile ya mambo ya Hustler Fund ama inakuanga shughuli gani huko hivyo. So ujue wase wa ODM ni wase wenye wako na viti mingi. So Kaluma anashangaa huyu jamaa akikuja kusema ODM iko kwa gava, what do you mean na sisi na wenye tuko kwa serikali? Na hapo ndiye akamwambia we Sifuna mzee mazee, hii mambo yako kukwanga unachapanisha ma CS wa Jaka unafaa uchore. Tunajua Sifuna anakuanga ni Mluya. Sasa hizi ni mambo gani jo? Already tuko kwa chama ndani, alafu tena huyu ashaanza kuambiwa ni wa hii tribe tena sio wa hii, but aidhuru. Sasa hebu niwaulize pia wale watu wazee kidogo, juu sisi tumefuatilia politics mazee sana, kama Sifuna ndiyo SG wa chama, katikati ya Sifuna na Ababu Namwamba, nani ni articulate? Nimesikiza Ababu akibonga mara kadhaa. Ai, Sifuna ako mbali, ama ni vile Sifuna ni wa ghetto? Okay, achana kwa kapart ka ghetto. Lakini sasa Sifuna akichukua microphone aseme wase kama akina Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi kazi yake ati ni kupeleka stima mazee huko hivyo pande ya kwao, lakini Waluya hawapati stima. Hiyo ndio ile ngori yenye Sifuna ako nayo na JMO. Ikikam kwa Jonte, Jonte anaweka budget yote iingie wapi? Pande ya Nyanza. Lakini like Nyanza pande ya Kisumu hivyo venye Kaluma anamaanisha. Lakini ikikam kwa shughuli za Waluya, Sifuna ako zile za ai, ni kama sisi mazee tunatokwa. So hizi vita ni necessary bana kwa watu wenye wako ndani ya chama. Ama ni zile two tricks za baba mazee zenye huwezi jua ako huku ako huku ako huku, ni keeping them confused.